Habari za wakati huu Tanzania. Leo nimekuletea video ambayo itakufundisha jinsi ya kutambua kodi zako au post code au zip code. Umekuwa ukijisajili kwenye mitandao mbalimbali unaulizwa zip code. Sasa zip code ndio post code. Sasa hivi Tanzania nao wameingia kwenye huo mchakato. Kwa hiyo sasa hivi post code zinapatikana, hadi namba za nyumba zinapatikana. Ukitaka kutuma barua au kutumia barua unatumiwa kwa zip code au kwa post code yako, anwani za makazi. Anwani za makazi kama zilivyosahaulika barua baada ya kuja simu, simu zimekuja zimefanya barua zisahaulike. Watu hawatumii barua saa hizi kusalimiana, wanatumia message za kwenye simu. Sasa hiyo PO Box ngapi ngapi, PO Box ngapi ngapi au SLP zile nazo tutazisahau, muda sio mrefu tutazisahau, itabaki tu ni nyumba namba fulani, barabara namba fulani, post code namba fulani, unapata barua yako mpaka nyumbani. Barua zilizobaki sasa hivi ni zile za ajira. Umepata labda unataka kwenda ukafanya usaili, unatumia barua kwamba unataka kufanya usaili, au umepata kazi unatumia barua. Ndio hiyo utakuwa unatumiwa, au wewe unamtumia mtu barua za kikazi, unaomba maombi ya kazi au unatuma application kwa lugha nyingine, utakuwa unatumia hizi zip code. Sasa nakufundisha kwa kutumia simu yako ya smartphone utaweza kujua anwani yako wewe ya makazi, anwani yako ni ngapi, zip code yako ni ngapi, post code yako ni ngapi. Unachotaka kufanya, nenda sehemu ile ya kupiga simu, andika nyota 152 nyota 00 reli, alafu piga. Mpenzi hapa najitambua post code yako. Sasa utaletwa hapa, chagua namba 3 au tambua namba 3, jira tambua, ingia TCRA post, ingia TCRA post code, ingia TCRA post code. Hapa unaingia kwenye TCRA post code namba 2, post code ya za kata unachagua hapa namba 1. Sasa kama kata yako, kwa mfano chagua kundi la herufi za mkoa, unachagua mkoa. Kwa mfano upo Morogoro, Morogoro unaiona M, herufi ya kwanza ni M, Morogoro, Morogoro, M herufi ya kwanza iko 3, unaweka namba 3 hapo. Unaitafuta Morogoro iko wapi? Iko namba 5 Morogoro, unaweka namba 5. Kwa mfano unataka kata gani? Kwanza tunaingia wilaya. Wilaya uliopo ni wilaya gani? Morogoro mjini ni hiyo CBD, kuna Morogoro vijijini, kuna Mvomero, kuna Kilosa, kuna Kilombero, kuna Ulanga, kuna Gairo, kuna Malinyi, yes, hizi. Sasa wewe labda ni Mvomero namba 3, wilaya Mvomero. Hapa unachagua sasa herufi ya kata, ni kata gani? Labda ni kata gani unataka wewe? Labda Mvomero yenyewe, kata ya Mvomero. Basi unachagua kata gani? Labda ni Mvomero au kata yote ya wilaya ya Mvomero. Basi unaingiza herufi ya kwanza ya ile kata, mfano M namba 3. Tutaziona kata ambazo zinaanza na herufi ya M: Mangae, Maskati, Melela. Hebu tuangalie labda kata ya Melela au tuangalie kata ya Mvomero namba 10. Unaingiza namba 10. Kwa hiyo ndugu mwananchi, post code ya kata ni hiyo 67301. Hii ndio post code ya kata ya Mvomero. Sasa baada ya kata Mvomero kutakuja na kitu kinaitwa barabara. Barabara gani? Kila barabara Tanzania imetambuliwa. Kila barabara imetambuliwa, imepewa namba. Kwa hiyo kutakuwa na namba ya barabara hapo mtaani kwako, alafu pia kuna namba ya nyumba itakuwepo pale. Kwa hivyo inaunganishwa namba ya nyumba, namba ya barabara hapo mtaani kwako inaunganishwa na hii post code 67301. Hapo barua yako hata ikitoka Ulaya itafika mpaka mtaani kwako, nyumbani kwako pale pale.
Yaani yule messenger anayeleta barua anakuja moja kwa moja na ile barabara, anakuja kwanza kwenye kata yako. Kata gani? Mvomero. Anaangalia barabara namba 100, ipo pale ndani ya kata, barabara 100, namba 100. Anatembea kwenye ile barabara namba 100, anafika mpaka kwenye nyumba yako namba nyumba 50 labda na kadhalika. Hapo barua yako inakuwa imefika. Hivi ndivyo unaweza kutazama post code au zip code. Share na marafiki ujuzi huu ili nao waweze kufahamu anwani zao za makazi. Wanapoomba kazi waweze kuweka anwani zao sahihi. Utakuta mwingine anashindwa kuelewa sasa postcode naitoa wapi? Kumbe postcode anayo kwenye simu yake. Kwa njia hizi ambazo nimefundisha kwenye hii video, basi unaweza ukajua postcode yako. Subscribe uweze kupata maujanja mengine kupitia channel ya Milionea TV. Milionea TV inakufundisha mbinu mbalimbali za maisha, jinsi ya kutengeneza pesa online. Utapewa fursa mbalimbali. Subscribe ili uweze kuziona video nyingine ambazo zinafundisha jinsi ya kutengeneza hadi 100,000 kwa siku moja. Siku moja unatengeneza shilingi 100,000 hapa pa Milionea TV inakufundisha. Karibu sana, subscribe, like video hii, comment, uliza chochote.